50.
That's how you get here. If you don't have that, make sure you push yourself a little
Hawezi toka.
Kenya's top best nini posing bodybuilder. Sasa inawaangusha posing.
Youngest, youngest bodybuilder.
Eh.
Mimi ndaa nikuwe ni nutritionist. Mimi ndakwambia vitu za kukula.
Nutrition.
Lakini lazima kwanza ni discover, unaona?
Eh.
Nitaenda nijue hii mayai iko na nini ngapi, unaona?
Brand.
Lakini hiyo si ni kitu ni part of tuseme hii bodybuilding yote, like ukuwe mse unaweza jua
By the way, ukiwa nutrition
Lakini
foods, ha?
unaweza kuwa ukinini.
ya hii mayai ingine hii haikuwagi karibu na hii ya kienyeji na hii ingine.
Ah.
Hii ingine sionangi pesa ingine.
Ah, kienyeji. Sasa kienyeji saa hii kama hii wanauza hivyo, na kienyeji saa hii wanauza ngapi? So,
Kwa by the way, mse tuseme sasa ka comrade anataka unge. Tuseme unaona like low budget. Unaweza mwambia unge aje kule nini?
Kula mayai, kula nyama.
Sasa nyama si low budget kwa comrade, eh?
Maragwe, maragwe,
Kula acha nihisia nani, acha wana discourage wazee kutumia ati ma plant proteins.
ngwashe.
Kula hizo vitu. Hizo ndio vitu tuko nazo saa hii. Enda ushago. Wale wa majamaa wanainua mawe.
Oh, ni hizo chapo beans, huh?
Unaona venye wanakaa? Hawezi niambia watu wana affording ati nyama, mayai kila siku.
Mayai kila siku.
Kula mabosho, kula njahi, kula kamande.
But ile si unakauka. Hiyo si unainua chuma, unakauka.
Alafu tena wewe unaona sasa wewe si ati wewe ni bodybuilder ati lazima ukuwe strict, lazima ukuwe ati lean, sijui lazima muscle ikae nini.
Ama. Aesthetics mingi.
Unaona? Una keep fit. Kula protein. Sasa hii ingine tuachie sisi. Lazima tukue na nyama, lazima tukue na mayai, lazima tukue na wewe kula mambosho, kula hiyo mchele kama omena pia. Ulisema omena ati si fiti.
Mbona?
Hapana, si ni kasha wanasema omena ati si fiti.
Bana shika bana, shika toa maoni yako.
Wanasema ati omena hizo ati ni samaki hazija grow.
But ni an expensive lifestyle.
Kula hizo vitu.
Inaitwa omena omena sisadi.
Hiyo haina haja mimi ni omena sita hiyo ni ya Uchino. Ugali yake inakuwa ni kama imesiagwa ni unga ya omena. So kule hizo stuff. Ukianza kujipea stress zake, njugu.
Njugu kwa wingi.
Ukianza kujipea stress za kisau, lazima nikule kianto. Utapotea njia. Hebu enda uchukue chicken breast ati kama sita.
Wale watu wenye wana spend almost hata 10K per month.
A month.
Chukua
Na unaweza kula, kuna mtu nilikuwa naona ana suggest ukule food same, tuseme kama uko hiyo process ya kutrain, tuseme kama una train kwenda zoezi ni kwenda nini Oktoba, ukuwe na food tuseme specific, unairudia hivi, tuseme food ka tuseme siku kaa tatu, tuseme kuku nini Monday ama nini, so unairudia tu kila siku hiyo pattern.
Hizo ndio tunacheza nayo. Sana sana chicken breast, broccoli na
Like kitu nasema au stray kutoka kwa hizo food, unaona?
yes, ndio nasema.
Like uko tu hapo, tuseme unakula tu pattern, uko na meals ka nne peke yake, unaona?
Sio ni wakati wa prep. Na uonange hata na yeye anafanyanga hivyo huyu jamaa wenu. Hivyo hivyo ni kweli, inafanya ni kweli.
Oh.
Hiyo wakati wa prep inakuanga hivyo.
Sasa
Although hiyo ni part ya bodybuilding hiyo, acha tuiachie. Tuachie huko nyinyi si ya bodybuilders. Hiyo tuachie sisi. Bodybuilding ni ngumu.
Tumekuachia
Ni ngumu. Ngumu sana.
Lakini
discipline iko hapo movie.
Lakini
ni tofauti na CrossFit na kila
hata hakuna kitu rahisi. Hata bado ukifika huko kwa CrossFit, ukifika kwa powerlifting, bado hizo vitu ni ngumu. Unapata kwa powerlifting ama strongman unaanza kupata ma injuries ni juu ya kuinua makilo zote.
kununua
Powerlifting the same same, either umepata pec tears, nini bicep tear ukipiga deadlift.
Kuna kajamaa kingine ka Kazakhstan, sijui Kazakhstan huyo, anachezaga hizi za strongest man za dunia huyu jamaa. Unamjua jamaa?
Sijui, maybe namjua jina.
Msee anatoka from Kazakhstan anaenda kucheza, nilimuona tu kwa social media. Hao jamaa ni mbigi bwana, mpaka anavuta tractor bwana.
Sasa hao ni strongman.
Mzee anavuta tractor yadi yake nini kwake ni field kubwa, iko na tractor, iko na hizi
Na hizo ni za kuvuta, hizo ni za kukomboa za kunini.
iko na hizi magari za scrap zimewekwa tu hapo za kubeba, imefunguliwa hapa juu.
Hizo za kuvuta.
Sasa yeye anaibebanga hivi.
Hiyo ni jamaa